Mimi naitwa Edmund John Tarimo, ni mmoja kati ya wanafamilia ya mzee Arbogasti Tarimo. Tulikuwa na ndugu yetu Bariki, alikuwa anaumwa kwa muda mrefu. Mwanzoni alipata tatizo la TB. Tuliweza kumpeleka kliniki akapata dozi, lakini dozi iliishia njiani. Na kilichosababisha dozi iishie njiani ni kwamba kijana tayari alishaingia kwenye magrupu ya kutumia kilevi. Sasa unajua tena mtu unavyotumia dawa afu unatumia kilevi huku haviendani. Kwa hiyo yeye akaamua kukatiza nini? Kukatiza dozi. Pamoja yote kwa yote sasa alipokatiza dozi akaendelea kuishi, ameishi vizuri. Baadaye akaja akaugua, wanadai kwa sababu nilikuwa safarini, wanasema kwamba kuna kipele kilimtokea kwenye shingo akakikuna kuna, baadaye kakabalika kikawa nini? Kikawa kidonda. Lakini yeye sasa akawa hafuatilii matibabu, akawa amefunika tu kwa taarifa ninazozipewa, anafunika anafunika, mwishoni kilivyokuwa kikubwa zaidi ndio ikabidi apelekwe hospitalini. Tukapewa taarifa sisi, tukaanza kulifuatilia, tukamtuma msemaji wa familia, msemaji wa familia akalifuatilia, akawasiliana na watu ambao walikuwa Arusha. Tukaanza swala la kutoa michango, na michango yetu tulikuwa tunaiposti kwa mtu ambaye yuko Arusha. Sasa issue ya raia au wananchi kusema walikuwa wanamchangia ni sawa, lakini hata sisi tulikuwa tunamchangia. Wao hawakulijua hilo kwa sababu sisi hatukuweka public. Sisi hatukumtenga kwa sababu tangu Bariki akiwa mdogo, mzee na mama yake walishirikiana kumsomesha mtoto. Alisomeshwa international school. Akasoma mpaka akamaliza darasa la 7, akaenda sekondari akamaliza, akafaulu vizuri. Bariki ni mtu alikuwa na akili, Bariki ni mtu alikuwa na wa watu. Kilichomshinda tu Bariki ni utulivu na magrupu aliyejiunga nayo, kwa sababu alikataa kuendelea na masomo. Bariki alikuwa halali kwenye zizi la ng'ombe. Bariki alikuwa analala kwenye nyumba ya wafanyakazi. Alikuwa analala kwenye nyumba ya wafanyakazi. Na wakati huo sasa akiwa analala kwenye nyumba ya wafanyakazi, ni mtu Bariki alikuwa anajitambua. Hata kuna wakati mmoja niliwahi kufika Arusha, nikaenda pale nyumbani, nikaingia chumba anacholala, nikamwambia Bariki, fanya usafi hapo unakolala Bariki. Wewe sio kuogeshwa tena, ni mtu mzima miaka 30. Mama yako mkubwa hawezi kuja kukuombea oga, hawezi kukuogesha, wewe ni mtu mzima unajitambua. Sasa ukimueleza kitu cha namna hiyo ana take reaction. Akisha take reaction yakaenda mtaani anasema amefukuzwa. Na si tabia ya Bariki tu, kuna vijana wengi wenye tabia hiyo. Huwa wanakimbia nyumbani kwao, wanasema ametengwa, wamesuzwa. Ni kama kilichotokea. Ila kwa upande wa wananchi, mimi niseme nawashukuru sana kwa ushirikiano walioonyesha, niwashukuru sana kwa uvumilivu walioonyesha, na mpaka sasa hivi tumewatolea majibu kwamba afande OCD ametupa majibu ya kwamba azikwe Moravian, na familia tumekubaliana nayo. Kwa hiyo kesho Bariki atazikwa Moravian. Awali alikuwa azikwe Moravian, lakini sasa mzee akasema tuangalie utaratibu wa vibali. Serikali ikiridhia atazikwa Moravian. Serikali ikikataa atazikwa makaburi ya public, kwa sababu eneo la huku chini Sinoni tayari mzee alishamgaia kijana wake mwingine, na Bariki alishapewa eneo lake Moravian. Ndio utaratibu na mila na desturi zetu kwamba mtu unavyofariki unazikwa kwenye eneo lako ulilopewa. Familia tunagharamikia familia kwa sababu ile ndugu yetu, lazima tumzike kwa heshima zake zote.
Naitwa Mr. Gobo. Tumefurahi kwa majibu ambayo ametoka, maki walikaa kikao, tena kikao kilifanyika Central. Maana kwamba diwani amekuja ametupa majibu mazuri, na kilio cha wananchi ilikuwa kwamba inatakiwa azikwe hapa ambapo tupo waombolezaji, lakini wameenda kuangalia eneo kule ambako eneo ambalo alipewa na baba yake, inaonekana kuna eneo la kumzikia. Kwa maana kwamba watakuwa wamechimba kule kaburi, tutaomboleza hapa na msiba utakuja hapa, na maana kwamba taratibu zote za mazishi zitakuwa hapa. Kwa hiyo tutaondoka hapa na sisi tutaondoka na vyakula vyetu. Hatutaki kugusa chakula chao, sio akatutilia sumu. Tunaondoka mpaka kule msibani tunazika, hatutakula chakula chao, hata akapika, sisi tunaacha mabofu yao. Yaani akitokea mmoja wenye kelele hapa akasema anakula, kwanza tunachapa bakola huko. Ina maana sisi tutakuja kula hapa, na maki tuna mbuzi wetu pale wako wa 30, tunachukua wawili. Mmoja tunamchinja kesho, na siku ya Tanga tunamchinja mmoja, na tuna ng'ombe wawili, mmoja mwekundu mmoja mweusi, tunamchukua yule mwekundu naye tunamchinja, tunapiga hapa. Sasa analalamika kila kitu wakati wamemwacha, wakati anatabika anaumwa, na wananchi ndio jitihada zao. Maana alikuwa amedondoka na akachukuliwa akapeleka hospitali, na hospitali ikatakiwa kiasi cha 300,000. Wananchi ndio walichanga. So yani ndugu zake hawajatoa hata 100. Ina maana wananchi wa Elikloa ndio wamechanga hiyo hela wakampeleka hospitali mpaka anapata umauti. Kwa maana leo kwenye mazishi ndio wapate uchungu wa kuchanga hela wa kutoa nini, tutagharamikia sisi wenyewe. Wao watafanya wao, lakini na sisi tunafanya ya kwetu. Kwa hiyo kila mmoja atafanya ibada yake.
Kwa jina naitwa Gift Justine Moleli. Jina langu la maarufu naitwa Totoze Bingwa.
Tunamshukuru sana Mungu kwanza leo tumeamka salama. Siku ya leo kwenye msiba imeenda vizuri. Hata nadhani unaona viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa mtaa, wenyekiti wetu, mabalozi, madiwani, tuko nao pamoja kwa kweli, wametusapoti kwa kweli, msiba unaenda vizuri. Kwa tunategemea kwamba Bariki kesho tunaweza pia tukamzika, Mungu akajalia. Tunawakaribisha, tuna shida nao kwa sababu naona msiba umeenda kwa amani. Kwa hiyo tuwaje tushirikiane tu kwa pamoja na pia tunamshukuru Mungu eneo la kuzikwa limepatikana. Kwa hiyo ni jambo la heri. Buffet la leo limeenda vizuri. Wewe msito maragi kwanza umeona mwandishi wa habari una nazi yani. Sasa sijui ndugu watakuwa wamejipangaje. Watakuwa watuje tu na nyama. Makande pia ni chakula, makande ya nyama. Tuna ng'ombe, tuna mbuzi huko. Mee! Tunao. Mo, tunao.